Gezeni kidogo.
Tujifunze nani Zembwela, tuache legacy.
Yeah.
Tuache legacy kabisa kama hivi.
Kabisa. Kabisa.
Watu kama jana ile unaona ilikuwa sio kama siku ya msiba.
Siku ya simulizi.
Siku ya simulizi.
Jeneza limeshushwa kaburini kwa heshima, Musa.
Siku ya simulizi ndio tunaenzi maisha ya mtu. Ile ukisikia unazikwa huko watu wanaenzi maisha yako.
Yeah. Ni vile.
Ndio vile sasa.
Sio marehemu kaacha watoto watatu, wake wawili, lakini pia marehemu atakuwa na tanga ndogo. Yaani mpaka msomaji hotuba yako wenyewe akikuumiza.
Tanga ndugu.
Yaani kuandaa hiyo nani wasifu ni vita kwa sababu inabidi vitu vingi vikatwe.
Yaani ilikuwa kazi. Utawavuruga mpaka wazikaji.
Alafu pamoja na kwamba wameedit sana, bado
Bado inaonekana
Bado inaonekana.
watu
watu wanaigunia msibani.
Na hapo imeeditiwa.
Na vikao vimefanyika vingi. Hii toeni, hii wekeni.
hizo ndio hivyo, toa hii weka hii weka.
Hii toeni, wekeni.
Imetoka vile sema marehemu akatwi, yani marehemu asema vibaya. Kwa hiyo kila watu bani hiyo mzee.
Watu hawaitaki
Miguno kama yote.
Marehemu ameacha mke mmoja na watoto watano.
hotuba.
Sikia.
Subutu.
Anamtoa watoto kila mtaa huyu. Sisi tunamjua huyu.
Ana lolote hapo, watoto wenyewe wote kawasusa. Hamna yeyote alipelekwa shule vizuri.
Mguno wa kwanza huo ni hiyo.
Hamna
Marehemu ameacha mke mmoja na watoto watano. Makaburini.
Au unakuta watu wanaangaliana.
Wanaangalia. Huyu anatoka kwa pamoja.
kwa wingi. Hiyo msemaji kama hajajishikilia lazima aulize, mmeguna.
Marehemu alikuwa ni mcha Mungu.
Watu wanagoma.
Marehemu alikuwa mnyenyekevu mtaani.
Watu wa marehemu alikuwa anashirikiana vizuri sana na jamii iliyomzunguka.
Mwisho kabisa, hakika alikuwa mfano wa kuigwa.
Marehemu huyo.
Basi amaliza piga muziki hapo. Tufe vizuri jamani.
Wakati mwingine mama mnafanya magumu.
Pamoja na yote alikuwa ni mtu wa kujitoa na kujitolea.
Bana, Waswahili wanasema hakuna asali chungu.
Kurasa za magazeti.